Tunayo taarifa vile vile ya wizi wa gari kwamba mnamo tarehe 11 mwezi wa 6 2023 majira ya saa 1 katika kijiji cha Mtunduwaro, kata Rwanda, tarafa ya Namswea, wilaya ya Mbinga, mkoa wa Ruvuma. Chris Lugabela, huyu ni human resource wa kampuni ya China Railway Service Group Cooperative Limited CRSG inayojishughulisha na uchimbaji wa makaa ya mawe iliripoti kuibiwa gari lenye namba T 459 EBX Howo Tipa mali ya CRSG lenye thamani ya shilingi milioni 150 lililokuwa limepaki katika kambi mgodini. Baada ya taarifa hizo, makachero wa jeshi la polisi waliendesha msako mkali kuanzia hapo Rwanda na mikoa ya jirani, na ilipofika majira ya saa 2:10 gari hilo lilipatikana huko eneo la Ichunilo, mtaa wa Kibena, kata ya Ramadhani, tarafa ya Njombe mjini, wilaya na mkoa wa Njombe. Pia amekamatwa mtuhumiwa mmoja ambaye ndio alikuwa dereva hiyo gari na ndiye aliyelichukua hilo gari kule Rwanda. Nitoe onyo tena, natoa onyo kali kwa wezi, wahalifu wote ambao wanajihusisha na vitendo vya uhalifu ndani na nje na mkoa wa Ruvuma, kuwa tutawafikia popote walipo na popote watakapokimbilia. Pia niseme kuwa mkoa wa Ruvuma sio sehemu salama kwao, watafute eneo lingine. Tunao makachero wa kutosha na intelijensia wa kutosha wa kushughulikia kuhakikisha kwamba wanapambana nao wahalifu. Hivyo niseme tu, itoshe kusema kwamba waache mara moja kujihusisha na vitendo hivyo, badala yake wajihusishe na kazi za uzalishaji na ujasiriamali ili kujipatia kipato halali. Natoa wito kwa madereva wote kuongeza umakini muda wote wanapokuwa wakiendesha vyombo vya moto, hususani madereva wa malori na magari madogo. Wajaribu kutenga muda wa kupumzika kabla ya kuanza safari, lakini pindi wanapoona kwamba wanakabiliwa na usingizi, basi sio vibaya wakapaki ili walau wapumzike kwa muda kidogo, ili kuepusha kusinzia njiani na kuwa wakiendesha magari hayo wanapokuwa na kuendesha magari hayo. Pia wamiliki na mabosi waache kuwalazimisha madereva kwenda kasi ili kufika kwenye kituo wanachokwenda kwa muda wanaotaka wao. Udereva ni professional, waache madereva waamue kwa busara na makini na kwa kutumia utaalamu wao ili wafikishe sehemu wanaotakiwa kwa usalama. Ni kwa kufanya hivyo tu tutaepusha ajali zisizo za lazima na vilema visivyo vya lazima.